Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tukuweza kuunlock information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. I think you already know what it is kwamba Tanasha tayari kashachukua 50 zake na Diamond kashachukua 50 zake, ndio kitu ambacho kina trend mitandaoni. Ni kitu gani kimemsababisha Tanasha aweze kuondoka Madale na kuweza kufunga vilago kuelekea nchini Kenya? Je, ni vitu gani vimehappen baada ya Tanasha na Diamond kuachana? Nataka sasa nikusogezee story nzima, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Bana, nataka nikuhakikishie kabla sijakwambia ni kitu gani ambacho kimeweza kumboa Tanasha hadi akaamua afunge vilago kuondoka katika ile empire ya Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude. Nataka kwanza nikusomee ujumbe mzito ambao ameuandika mwanadada Mange Kimambi. Wote tumezoea kwamba Mange Kimambi amekuwa ni mtu wa kudisi, lakini this time around Mange Kimambi ameweza kujitokeza na kuweza kuongea fakti ambayo imeweza kuwagusa Watanzania wengi kutokana na kile kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukiposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na hichi kitu kimekuwa kama ushauri mkubwa kabisa kwa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz pamoja na vijana wote ambao wamekuwa wakiingia katika mahusiano na kuweza kuachana. Sasa nataka kwanza nikusogeze katika ujumbe huu ambao ameuandika Mange Kimambi kupitia Instagram yake. Nitakwambia ni kitu gani ambacho kimemfanya Tanasha aone kwamba anachofanyiwa anastahili aondoke pale Madale aendelee kulea mtoto tu kama wenzake walivyofanya kina Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto na wengine wengi ambao wameshaingia Madale na kuondoka kutokana na baadhi ya vitendo vya Bwana Simba Diamond Platnumz Chibudi Chibude. Kwa kupitia katika ukurasa wa Mange Kimambi ameandika hivi: sio sawa kumlaumu Diamond, au wasichana wanajileta wenyewe ya haya matatizo. Na hii sidai sasa anaogopa atakuwa na girlfriend, maana hawezi enjoy dating kama vijana wengine. Akisema date mtu siku mbili anambebea mimba. Mama Dangote ana matatizo yake makubwa tu, ila kuna saa huwa anamuelewa. Mimi kama mama wa watoto wa kiume, eti msichana mjue Kenzo wiki moja tu mimba, aki nitamdharau huyu msichana, nitahisi kuna alichofuata. Tena ndo ahamie kabisa na kuishi kwa mwanangu. Haki nitahisi mwanangu kabeba changu, maana atakuwa hana wazazi wala malezi, anaendaje tu kuishi kwa mwanaume kumjua siku mbili na mimba juu. Haki nitamshauri Kenzo asioe huyo mwanamke, anipe mjukuu nilee, ila mama tu hapana. Hivi we are the days ambazo mabinti wanazoeshwa na wazazi wao. Tanasha, just all this and don't be looking for public sympathy with them quotes. Be glad you artist left with a career. Everyone told you how this was going to play out. Seriously. Yani anakuambia kwamba Tanasha, usiangalie sasa maneno ya watu. Inabidi uwe na furaha kwa sababu tayari ushatengeneza career fulani wewe na Diamond Platnumz, lakini kila mtu alikwambia kabla hujaingia, kila mtu alikwambia kwamba itakuja kukutokea puani, kama ilivyowatokea wengine akina Zarina the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Akaendelea kuandika hivi Mange Kimambi: yoyote anayemlaumu Diamond Platnumz hana akili. Hawa wasichana tamaa zao za maisha na ustaa ndo zinawafikisha hapo. Na wewe Diamond jamani, kama upendi sitaweza kusoma hili neno basi sitaweza kusoma tena. Mbona mshamba wewe? Wanaume mastaa wenye visenti vyao wasiotaka kulipa machild support. Sikujua kama hii post itanipa ugumu kuweza kuisoma. Wanawekaga nje tu. Hata msichana akwambie anatumia pills, sijui sitaweza kumaliza hii comment. Tutaweza kupita katika hii caption, tutaweza kupita katika ukurasa wa Mange Kimambi uweze kusoma kile kitu ambacho ameweza kukiandika, lakini haya maneno ambayo nimeshindwa kusoma anaongelea zaidi kwenye zile njia za kufanya kwamba anabidi atumie njia mbadala akiwa na wasichana ili sije kuwa zinamleta katika matatizo, yani anapata watoto alafu anashindwa kutoa child support. Hilo ni jambo ambalo ameweza kuliposti Mange Kimambi. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment kama mbili tatu kutoka kwa Watanzania, halafu tukirudi nitakwambia ni kitu gani kimemuondosha Tanasha pale Madale, ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Tanasha pamoja na familia ya Diamond Platnumz this time around, halafu tutarudi kupiga story mob. Mtu ambaye anafahamika, sitamtaja jina, akasema wanadhani mimba inamtuliza mwanaume, wamezaa kina Zari na mali zao ziko wapi? Huyu mwingine kasema basi Mange, nilikuwa na ngoja useme. Tanasha after seeing what Zari and Hamisa went through, bado alijibebesha mimba with Diamond expected to be a single mom. Mwingine kasema ndoa mara pap, matukio mara mtu yuko sema ile gari yetu ile ya zawadi imevuka boda kweli. Mwingine kasema kabisa dada wa taifa na ulimpa onyo mapema Tanasha kusikia. Mwingine kasema huyu baba sijui anataka nini, au ndo yale ya kwamba kuoa hawezi au amtaka misa wetu. Mwingine kasema dada yetu karudi kwenye ubora, kama unamkubali like up. Mwingine anasema kuhusu nini mambo ya kifamilia. Huyu mwingine kasema ambapo kwa Kiswahili umesemaje sasa hapo. Huyu mwingine kasema Chibu katafunua tu sasa hivi naomba asogee Rwanda. Huyu mwingine kasema Diamond ni kama maji, usipomnywa utamuoga. Naona kuna mtu kimya kimya anaanza kumuoga. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mwanadada Mange Kimambi ambaye anaishi mbele huyu, lakini tumekuwa tukimzoea kwamba Mange Kimambi amekuwa ni mtu wa kudisi, lakini this time around ameamua afunguke kitu ambacho ni ukweli. Bana, kitu ambacho kimeweza kumuondoa Tanasha katika pande za Madale na tena kusogeza nacho, lakini kikubwa ni kwamba Tanasha tayari kashathibitisha kuachana na Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Moja kati ya vitu ambavyo amevifanya Tanasha juzi ni kupita katika ukurasa wa Instagram wa kwake na kuweza kuunfollow Esma Platnumz ambaye ni wifi yake na kumunfollow mama mkwe wake aliyekuwa mama mkwe wake ambaye tunamfahamu kama Madangote. Baada ya kuunfollow, hilo zoezi alilifanya mapema jana. Baada ya kuunfollow aliingia na kuanza kuandika caption ambazo zinamuonesha kwamba tayari kuna kitu ambacho kinaendelea katika maisha yake. Yani alikuwa ni zile kwa heri nyingi na kutakia kila la heri, nita move on and all that, yani na vitu vingi hizo ambazo zimekuwa zikionyesha kwamba Platnumz na Tanasha hakuna chochote ambacho kinaendelea this time around. Baada ya Tanasha kuwa amefanya hivyo ni kwamba Tanasha tayari kashahamisha mizigo yake kutoka kile kipande ambacho alikuwa akiishi pamoja na Diamond Platnumz pande za Mbezi Beach, na sasa hivi this time around Tanasha amehamishia makazi yake Masaki. Baada ya kuwa amehamisha makazi yake Masaki, imekuwa imeleta utofauti sana. Watanzania wanajiuliza kwa nini Tanasha aendelee na maisha yake yeye pamoja na Diamond Platnumz kule Mbezi Beach. Kumbuka kabisa kwamba Tanasha ni mtu ambaye alimfanya Diamond Platnumz asiweze kuendelea kuishi na mamake. Kumbuka Diamond Platnumz toka anatoka na kamwambia alikuwa akiishi na mamake kule Madale, lakini Tanasha ni mwanamke ambaye alimfanya Diamond Platnumz aweze kuchukua makazi yake kutoka kule Tegeta Madale, na akaja akanunua nyumba Mbezi ambapo alianza kuishi yeye pamoja na timu yake pamoja na Tanasha Donna. Lakini this time around baada ya Tanasha Donna kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea ambavyo yeye hajaweza kukubaliana navyo, ameweza kufunga vilago kutoka Mbezi Beach na akaenda kupanga apartment yake ya Masaki, na hii imeweza kuashiria kabisa kwamba this time around Tanasha ameamua kufunga mizigo baada ya kuona kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Lakini Tanasha inabidi awashukuru wa Tanzania. Tanasha inabidi arudi nyuma, ikiwezekana kama kuna platform ya kuweza kuongea ataweza kuongea, kwa sababu Watanzania wengi waliweza kumharati na kuweza kumwambia kwamba kuna kitu kama hichi kitaweza kutokea ambapo utaendelea kumdate Diamond Platnumz kutokana kwamba kumekuwepo kuna vitendo kama hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea. Yani nazungumzia kitendo ambacho kilimkuta Hamisa Mobetto, kitendo ambacho kilimkuta mtu mzima Zari the Boss Lady, kitendo ambacho kilimkuta Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu. Lakini kwa Wema Sepetu imekuwa hajaenda viral sana kutokana kwamba ni mtu ambaye hajabahatika kupata naye mtoto. Hivyo ulishii kujiuliza kwamba ni lini Diamond Platnumz amefunga vilago na kwenda South Africa kwenda kuwaona wanaye? Ina maana Diamond hatamani kuonana na wanaye. Anasemaga kwamba kuna vitu, kuna mikataba ambayo alisaini ambayo inamzuia yeye asiweze kuwaona wanaye, lakini Diamond Platnumz hana uwezo wa kwenda kushughulikia hiyo mikataba hadi akapewa nafasi hata dakika mbili kwenda kuwaona wanaye akawajulia hali, lakini imekuwa tofauti kabisa kwa Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu ambaye anaonekana kuendelea na mbishe zake bila kuwa na hali ya kujali kwamba kuna watoto wake wako South Africa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikiwashangaza sana Watanzania, lakini Tanasha wa Tanzania wameweza kwenda mbali na kuweza kumpa pole na kuweza kumwambia Tanasha kwamba ni matatizo ya kawaida ambayo watu wengi wamekuwa wakikutana nayo. Kwa hiyo kitu ambacho amemshauri Tanasha watu wengi ni kwamba anatakiwa move on, anatakiwa focus katika yake ya muziki, na amebahatika kabisa kwamba kashafanyiwa njia, kashaandaliwa njia ya kimuziki na Diamond Platnumz baada ya kuachia nyimbo ya Gere. Lakini Diamond Platnumz baada ya kuwa amepokea Taarifa kwamba Tanasha amehamisha makazi yake kutoka pale Mbezi na ameenda kimya kimya kwenda kuishi Masaki, na huenda akishakamilisha ishu za kiuraia za mtoto wake ataweza kurudi kwao 254 Kenya. Diamond Platnumz ameamua kuacha kuisapoti nyimbo ambayo alifanya pamoja na Tanasha Donna ambayo inafahamika kama Gere, na ameacha kuiposti kabisa, na ameona si tatizo kuendelea kuipromoti Gere au Gere endelee kufanya vizuri, akaamua aachie nyimbo moja ghafla ambayo inafahamika kama Jeje, na Jeje inafanya vizuri kabisa, imeweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 14, kitu ambacho ni kikubwa kabisa. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekataa kata kata kuendelea kuipromote Gere, hivi anapromote ngoma ambayo inafahamika kama Jeje ambayo amefanya yeye peke yake, na imekuwa ni pressure ya ghafla yeye kuachia ngoma mbili mfululizo, yani baada ya kuachia Gere pap akaachia na Jeje. Ameachia hivyo ili aizime ile ngoma ambayo inafahamika kama Gere. Mimi ninachofahamu, nafahamu kabisa kwamba una maoni yako kwenye comment section, tutaweza kundondoshia ili tuende sawa. Boom shakara.